Kwenye kivuli cha mwanga wa kibatali, siri za fichwa chini ya mioyo ya wazazi. Kuna pumzi isiyoonekana inangoja itwe kwa imani.
Sakina mwanangu.
Ndiyo mama.
Kwenye kivuli cha mwanga wa kibatali,
Na ukabidhi kibatali, naomba ukitunze kama jinsi unavyotunza vitu vyako vingine.
Hebu acha masiara yako mama. Sasa hicho kibatali cha nini? Na wakati sasa hivi umeme upo kila mahali, na hata kama umeme ukikatika kuna taa za kuchajisha na pia zinazotumia mabetri. Aya, sawa, tuseme labda nimekosa pesa kutokana na uhitaji wa muda huo, ndio nishindwe kununua hata mshumaa 500 mama?
Inawezekana mwanangu, kwa sababu maisha hayatabiriki. Leo unaweza ukapata, lakini kesho ukakosa. Sasa pale unapokosa ndio pa kutumia hiki kibatali na ya kukusaidia. Hiki kibatali nilikabidhiwa na babangu mzazi enzi ya uhai wake, ambaye wewe ni babu yako. Pia aliniambia faida ya hiki kibatali, lakini pia kinarithishwa kila uzao katika koo yetu.
Mama, mbona unanitisha na maneno yako? Kwani kuna siri gani kuhusu hichi kibatali?
Nani?
Kaima.
Hakuna siri hapa, ila hiki kibatali lazima kimilikiwe na wewe, iwe kwa hiari ama kwa lazima.
Haya basi, haya kilete.
Kibatali.
Vipi, kuna shida?
Nahisi mwili umesisimka ghafla.
Hakika hiki kibatali kilistahili kimilikiwe na wewe. Leo usiku kabla hujalala utakiwasha kiwake mpaka kizime chenyewe, sawa?
Sawa.
Toka lini umeanza tabia kunikaribisha kwa ndani?
Karibu.
Haya bana, mimi hapa kilichonileta sasa bana, mimi nimekumisi. Nataka mimi nimeshindwa kuvumilia, nataka unisaidie.
Inangoja itwe kwa imani.
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, sio kama sitaki hicho kitu unachotaka, ila mimi nahofia hizi wiki mbili zilizobaki.
Yaani unahofia nini mpenzi wangu?
Unajua kabisa hizi tukimalizia wiki mbili tunakuwa mke na mume.
Tafadhali.
Sawa, naelewa jinsi unavyojisikia, ila sasa mimi naona kusubiri hizi wiki mbili tu mpenzi wangu, ili tufunge ndoa tuitwe mke na mume.
Mimi siondoke hapa leo.
Sasa si unajua kabisa harusi inahitaji maandalizi, na mimi huwa ni mtoto wa kiume, lazima niandae.
Sasa bebeni, wewe unatafuta vitu, ulikuwa umelala hapa. Tufanye kama unamaliza usingizi wako basi.
Basi sikiliza nikwambie, wewe rudi nyumbani kwanza, afu baadaye mimi nitakupigia simu ili uje, ili sasa hivi nipumzike kwanza, kwa sababu akili yangu naona kama imechoka.
Kwa nini hiyo baadaye tusifanye sasa hivi? Mimi nataka sasa hivi, sio baadaye lakini.
Sakina, wewe sina kuita?
Mama, hivi unasikia ninachokisikia?
Ndio nakisikia, lakini nitakwambia kesho.
Mama, naanza kupata wasiwasi. Yaani naona hii siku itakuwa mbaya kwangu.
Hapana binti yangu, mimi nipo kwa ajili yako. Ingia ndani ufanye shughuli zako.
Sasa mbona unanipinga na kauli zangu wakati tunakaribia kuitwa mke na mume? Alafu sasa kama itakuwa hivi, huoni itaanza matatizo? Yani unapinga kauli zangu kabla hatujakuwa mke na mume.
Bana,
Sasa si unavumilia mpenzi wangu?
nielewe basi babangu. Usifanye hivyo.
Yaani mimi nahofia hizi wiki mbili.
Wewe
Nakusikiliza.
ndio wewe, masaa machache yaliyopita tulikuwa tukishiriki tena, na baada ya kipa kushindwa kudaka mpira akaruhusu goli kufungwa. Wewe umeondoka na shua zangu.
Wewe hebu jishike tena, jishikilie haswa. Mimi sikujui wewe, na ndio mara ya kwanza tunakutana hapa. Haya, mpaka nakukabidhi mwili wangu utumie kivipi? Jiangalie we mkaka, tena jishikilie, usifahamie watu usiowajua.
Tali, siri za fichwa.
Wafei, kuna nini hapo mwanangu? Mbona umeduaa?
Nguvu ya nuru kuwa kwenye giza, ikinywa machozi ya waliopotea, ikicheka kimya ndani mawe. Anaigusa hubeba hatima, anapumulia moshi wa vizazi na jasho la kesho isiyofika.
Niko sawa mama yangu, ila mauzauza kichwani mwangu, mara nasikia sauti zikihitaji msaada kutoka kwangu, mara naona mtu aliyevaa sanda tayari kwa kuzikwa. Yaani nachanganyikiwa mama yangu.
Niliyatarajia hayo yote yangetokea, lakini mbona imekuwa haraka hivi? Ila usijali mwanangu, majibu yote yapo, tena yaliyojitosheleza. Wewe nenda kapumzike, kesho nitakwambia kila kitu.
Sawa mama yangu.
Kwenye kivuli cha mwanga wa kibatali, siri za fichwa chini ya mioyo ya wazazi.
Unajua siamini kama nimekuona tena leo hapa.
Fei bwana. Sasa kwa nini uamini kama nimekuja kweli?
Sakina, chuo mama uwaga hakuongopi na mabichi boy wa kule hawamwachagi mrembo kama wewe.
Fei, nitakupiga. Sitaki uchokozi wako.
Kwenye kivuli cha mwanga wa kibatali, siri za fichwa chini ya mioyo ya wazazi.
Sakina, Sakina, mbona ghafla umeduaa hivi?
Nimemwona mtu pale, yaani ananiangalia kwa hasira, kana kwamba nimemtendea jambo baya hivi.
Umemuona mtu pale?
Ndiyo, nimemuona.
Kama kweli umemuona mtu pale na umesema anakuangalia kwa hasira sana, basi mahali hapa sio sahihi kwako na inabidi uondoke.
Mbona unanichanganya? Unajua nini kuhusu yule mtu? Na kwa nini mahali hapa sio salama kwangu? Wakati hapa ni kwa rafiki yangu, na tena sio rafiki tu, ni zaidi ya rafiki.
Kama kweli umemuona mtu pale na umesema anakuangalia kwa hasira sana, basi inabidi uondoke, mahali hapa sio sahihi kwako.
Kwenye kivuli cha mwanga wa Kibatali, siri za fichwa chini ya mioyo ya wazazi. Kuna pumzi isiyoonekana inangoja iitwe kwa imani. Kibatali, jina linalotetemesha, nguvu ya nuru, chanzo cha uhai. Anayeigusa hubeba hatima, kati ya giza na mwanga.